Kila mwana Simba aje na jezi mpya ya Simba. Tusivae za zamani, mpya. Sasa kwenye michezo, hasa vilabu vyetu hivyo wanachama, utawala bora ni jambo muhimu sana. Na katika utawala bora tusisitize vitu viwili tu. Moja, uwazi. Wapenzi, mashabiki na wanachama wanahitaji uwazi. Wanahitaji kujua yale ambayo yanatokea, hasa yakishatokea. Kuna mwingine ukiwaambia kabla hajatokea atavurugika, lakini yakitokea wana haki ya kujua. Lakini neno la pili la utawala bora ni uwajibikaji. Ni vizuri viongozi tuwajibike, ni vizuri wanachama kuwajibika. Hili la uwajibikaji ni la kwetu sote, viongozi pamoja na wanachama. Wengi wanadhani uwajibikaji ni waongozi peke yao. Hapana, hata sisi ni wawajibikaji. Na katika kuwajibika huku, niwaombe wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba, tunapokwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8, haujasema rasmi, lakini mimi najua kwa sababu mmeniomba uwanja pale na nimeshatoa ule uwanja tarehe 3 ya mwezi wa 8. Kila mwana Simba aje na jezi mpya ya Simba. Tusivae za zamani, mpya. Mpya. Na mimi nitakwenda kwa Sunderland, namuona Sunderland yuko hapa, nikanunue jezi mpya. Nitanunua mimi, nitamnunulia mke wangu pamoja na watoto wangu wote, kwa sababu nyumbani kwangu ukija kila mtu Simba. Ndugu zangu, niliombwa kufanya jambo moja, kuja kuzindua rasmi ushirikiano huu, uswaiba huu kati ya brandi mbili kubwa barani Afrika, Simba na Vodacom, katika mazao yake mawili, Simba Bando na Simba Mastori. Naomba sasa nitamke kwamba ushirikiano huu, ubia huu kati ya Simba pamoja na Vodacom katika mazao yake haya mawili, Simba Bando na Simba Mastori, umezinduliwa rasmi. Na washukuruni sana.